أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufiki na kuonana tena katika mwezi huu ambao tunahitimisha tukio la kifo cha binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, binti pekee wa Mtume anayejulikana kwa jina la Bibi Fatima, ambaye yeye ndiye chimbuko la masharifu, watu tunaowaheshimu katika mwambao huu wa Afrika ya Mashariki. Lakini si hivyo tu, bali katika mwezi wa mfungo nane, mwezi wa Jumada al-Ula, watu wa mwambao hawana ndoa, hawaozani kama walivyokuwa hawaozani kwenye Muharramul Haram mfungo tatu, Muharramul Haram mfungo nne, lakini hawaozani Safar mfungo tano, na hawaozani vile vile mfungo nane. Hawaozani mfungo nne kwa sababu ndani ya mwezi wa mfungo nne ndiyo yalitokea mauaji ya kutisha ya kizazi cha Mtume Muhammad wakiongozwa na mwanawe kipenzi na mjukuu wake kipenzi Abu Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini katika mwezi wa Safar, mwezi wa mfungo tano, ambao vile vile watu wa mwambao hawaozani, hawana ndoa kiasili yao, ni kwa sababu mwezi wa mfungo tano ndiyo mwezi ambao aliitwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-insanu al-kamil, mwanadamu aliyekamilika. Mfungo tano ndiyo mwezi ambao aliitwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu ambaye alikuwa hajamkosea Mungu katika maisha yake, anachokisema na kukitenda kina ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini katika mwezi wa mfungo nane ambao vile vile watu wa mwambao hawana ndoa, hawaozani asli, hakuna sababu nyingine, ni kifo cha binti pekee ya Mtume Muhammad, binti ambaye ndiyo sababu ya kubakia masayid au masada, lakini binti ambaye ndiyo yeye mama na aliyetokea kwenye mgongo wake mwokozi wa umma huu ambaye dunia haitomalizika mpaka adhihiri, imamu wa 12 na khalifa wa 12 Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo sisi tuliobahatika kuweza kuonana katika aljumaa hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui yetu ya leo ni mada yangu ile ile niliyoiita hishma ya mwanadamu, karamatul insan. Mwanadamu ana karama, mwanadamu ana izza, ana sharaf. Mwanadamu ni kiumbe, si kiumbe cha kawaida, ni kiumbe chenye thamani kubwa. Mwanadamu ni kiumbe anayetofautiana na viumbe wote unaowatambua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha mwanadamu alivyokuwa ni kiumbe chenye thamani, alipomuumba mwanadamu wa kwanza akatoa amri asujudiwe. Amri hiyo wanaambiwa akina nani? Wanaambiwa malaika. Wamsujudie nani? Wamsujudie mwanadamu, wamsujudie baba ya wanadamu. Yote ni kuonyesha sharaf, ni kuonyesha daraja, ni kuonyesha hishma ya hali ya juu ya kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Iblisu lain alipokataa kumsujudia Adam mwanadamu, yakamkumba yaliyomkumba ya kulaaniwa ila yaumi alqiyama, kuonyesha mwanadamu si kiumbe cha kawaida. Lakini si hivyo tu, virozo na maajabu, mwanadamu huyu akawa mahali pa kwanza alipoishi ni peponi, na akapewa uhuru wa kutembea peponi na kufanya anavyotaka. Wakula minha raghada haithu shi'tuma, uhuru wa aina zote akapewa mwanadamu, akapewa baba ya wanadamu, kuonyesha mwanadamu si kiumbe cha kawaida. Lakini uone mwanadamu si kiumbe cha kawaida, malaika ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaaluna ma yu'marun, malaika ambao hawamkosei Mungu walichoelekezwa na walichoamrishwa na Mungu wanatii. Malaika hawa wanawatumikia wanadamu, lakini si wanaotumikia wanadamu, Tumeona vipi malaika mkubwa kama vile Jibrail akimtumikia mwanadamu, akimtumikia Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika tukio la Isra na Mi'raj lililoanza kutoka Masjidul Haram Makka likafika Masjidul Aqsa iliyoko Palestine. Mwenyezi Mungu awakinge na waondoshee changamoto na mabalaa yanayowakabili ndugu zetu wa Palestina. Mnyama wa Mtume Muhammad akafika katika nchi ya Palestine, katika mji wa Jerusalem, Masjidul Aqsa, aliyekuwa mtumishi katika huo msafara wa mwanadamu ambaye ni Mtume Muhammad alikuwa ni Jibrail, malaika mkubwa, malaika muta'in thamma amin, anatiiwa na wenzake malaika Jibrail. Mungu anamsifu kwamba ni mwaminifu, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuonyesha sharaf na utukufu wa mwanadamu, vyote vilivyoko duniani ni musakharun liajli, vyote unavyoviona hivi tumetengenezewa sisi, vyote ni vya kwetu sisi, ili tuweze kuishi hapa duniani na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akatuelekeza vile vile kwamba tukikaa vizuri, hakika Mwenyezi Mungu anawaingiza wale walioamini na wakatenda mambo mema pepo ambazo zinapita chini yake mito, watapambwa wakiwa ndani ya pepo kwa mitali na bangili za dhahabu na za lulu, na mavazi yao humo ndani ya pepo yatakuwa ni hariri. Sharaf na hishma ya mwanadamu. Na ndiyo maana ikafikia mahala ukitaka uzozane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka upigane vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ufikie mahala umfanyie uadui mwanadamu, umuue mwanadamu. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia, yoyote mwenye kumuua mtu mmoja bila hatia yoyote, ni kwa sababu tu ya manguvu aliyokuwa nayo, akaua watoto, akamuua mtoto, akamuua mtu mzima, akamuua mtu yoyote bighairi nafsi, au akaamua kufanya uharibifu, fakaannama katala nnasa jamia, mtu huyo ni sawa sawa na aliyeua watu wote, anayefanya uharibifu katika ardhi, kuvunja majumba, kuvunja mahospitali, kuwaua watu wasiokuwa na hatia, fasadin fil ard, fakaannama qatala nnasa jamia, huyo ni kama vile mtu aliua watu wote. Kwa hivyo mwanadamu ana sharafu kubwa, ana hadhi kubwa, na ndiyo maana alislam yad'u ila ighathati almalhuf. Dini ya Uislamu inalingania, inahimiza kutatua changamoto zinazowakabili wanadamu. Ighathati almalhuf. Uislamu katika mikakati yake mikubwa iliyoiweka na kuipanga, moja ni kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii. Wanadamu wanaoishi pasi na chakula, Uislamu unawataka wenye uwezo wawapelekee chakula wasiokuwa na chakula. Waislamu wanaoishi hawana dawa, hawana aspirin, hawana sindano. Uislamu wa kisawasawa unawataka kuwasaidia na kutatua watu wenye changamoto hizo. Waislamu ambao hawalali kwa sababu ya kukosa mambo muhimu ya kimaisha, Alislam yad'u ila ighathatihim. Uislamu unataka watu hao kuwaangalia, bali hata ukiangalia kwa makini tashri'u al-khums waz-zakawat was-sadaqat min ajli musaadati al-fuqara wal-masakin. Hata unapoangalia kwa nini katika Quran, kwa nini ndani ya dini ya Uislamu kuna kodi, kuna zaka, kuna moja ya tano khums, kuna kuwasaidia maskini. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, wenye uwezo, wenye mali zao, katika mali zao lazima watoe fungu maalum. Fungu hilo wasaidie nani? Wawasaidie wale wanaoomba ambao hawajiwezi, lakini wale ambao wako kimya, wana changamoto na tunawaona. Dini ya Uislamu inataka watu hao kuwasaidia. Kwa nini? Kwa sababu ya sharaf na karama ya mwanadamu, hishma ya mwanadamu. Ndio maana ukiangalia sana hii hishma ya mwanadamu, tunasoma katika fani huku za masomo ya kidini na sheria, msingi wa kisheria unaosema tudra'ul hududu fi shubuhat. Mwanadamu anapopelekwa kwenye mahakama ya Kiislamu kwa tuhuma ambayo inamfanya auawe, lakini kunapokuwa na kijishaka kidogo, kijiwasiwasi kidogo, kukosekana kaushahidi kadogo, tudra'ul had, marufuku hadi kusimamishwa, marufuku. Aliyethibitika amefanya zina, naudhu billahi minaz zina, aliyepelekwa mahakamani kwa tuhuma ya zina, lazima wakashuhudie mashahidi wanne, wakashuhudie kile kitendo. Lau mashahidi watatu wakisema huyu bwana tumemuona anafanya kile kitendo waziwazi, lakini shahidi wanne akasema la, mimi nilimuona alikuwa amesimama dirishani au yuko hivi, tudraul had, hawa watatu watatandikwa wote. Kwa nini wamemsingizia mwanadamu? Naomba salawatu kuonyesha karamatul insan, kuonyesha mwanadamu si kiumbe wa kawaida, na ndiyo maana anapotaka msaada asaidiwe, anapokuwa na changamoto, changamoto hiyo ihakikishe inatatuliwa. Anapokuwa na janga na balaa, Waislamu wahakikishe wanatatua janga hilo na balaa hilo. Lakini si hayo tu, katika kuonyesha hishma na thamani ya mwanadamu, tunaporudi kwenye riwayat, tukiangalia umuhimu wa kumtembelea mgonjwa, ziyaratul marda au ziyaratul marid, Angalia kumtembelea mgonjwa. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukulalamikia. Anamwambia mwanadamu, nilikuwa mimi ninaumwa, huja kuja kunitembelea. Mwanadamu atashangaa, atasema ya Rab, Mungu, toka lini wewe ukaumwa ukaugua? Mungu atamwambia mwanadamu, hakukuwa na jirani yako mgonjwa, mbona hukwenda kumtembelea? Na lau ungekwenda kumtembelea ungenikuta mimi niko kule. Ziyaratul marid. Kwa nini kumtembelea mgonjwa ni jambo kubwa hivyo? Ni kwa sababu ya thamani ya kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Simtomsahau bwana mkubwa, mtume wetu wa mwisho, ambaye hakuna mtume baada yake yeye, aliyekamilika katika kila nyanja, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipotoka kwa miguu yake miwili mitakatifu kumtembelea mgonjwa. Mgonjwa mwenyewe ni Yahudi katika Ahlul Kitab, aliyekuwa anamwekea miba. Sayyiduna Muhammad akaikosa miba, haipo siku mbili tatu. Anauliza, yuko wapi aliyekuwa anaweka miba? Hakuwa Muislamu. Anaambiwa bwana huyu ni mgonjwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafunga msafara kwenda kumsalimia mgonjwa ambaye ni Yahudi, si Muislamu. Anafika anamwambia Muhammad, imekuwaje umekuja? Akamwambia, nimepata habari unaugua, unaumwa, nimeona nije nikusalimie. Anamwambia, lakini mbona ninakuudhi kila siku? Tendo hili likamfanya Yahudi huyu atamke shahada na kukiri Mungu mmoja na kukiri Muhammad ni mtume. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa kitu kinachoitwa mwanadamu. Lakini mwisho, katika sehemu takatifu ni Al-Ka'batul Musharrafa. Tunapozungumza sehemu takatifu duniani, sehemu ya kwanza ni Al-Kaaba, na ndiyo nyumba ya kwanza iliyojengwa duniani kwa ajili ya ibada. Baada ya miaka 40, riwaya zinatuambia Adam alayhi salam akaondoka akasafiri Palestine, akaenda akaijenga Masjidul Aqsa Jerusalem, baada ya kupita miaka 40. Kwa hivyo tunapozungumzia sehemu takatifu moja ni Al-Kaaba, lakini nataka nikueleze sharaf na utukufu wa Al-Kaaba hauwezi kufikia sharaf na utukufu wa huyu mwanadamu aliyeumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, bado dunia na kutambua utukufu wa mwanadamu, utukufu wa kiumbe, bado ni changamoto kubwa inayotukabili. Bado hivi tunavyozungumza, ndugu zetu wa Palestine ni siku zaidi ya 70 sasa, vita vikali dhidi yao vinaendelea, mauaji ya kinyama na ya kupituka mpaka dhidi yao bado yanaendelea katika ardhi ya Palestine, ardhi ya mitume, ardhi ya kibla cha kwanza cha Waislamu. Bado Watoto wanaendelea kuuawa, akina mama wasiojiweza pia wanachukuliwa mateka. Kwa kweli ni mauaji ya halaiki ambayo dunia inaangalia kwa macho mawili. Lakini la kuuliza zaidi, bado ni qararat, bado ni maneno yasiyofanyiwa kazi ya Al-Umam Al-Muttahida, ya United Nation, maneno ambayo bado mpaka sasa hayajafanyiwa kazi. Lakini ni kimya cha kusikitisha cha nchi za Kiarabu na watawala wa Kiarabu ambao la haula lahum wala quwwata lahum. Viongozi wa Kiarabu ukimya wao, lakini na vile vile viongozi wa nchi za Kiislamu na watawala wa dunia. Yanayofanywa katika ardhi ya Palestine kwa kweli yanatisha. Lakini kama ninavyosema mara kwa mara ya kwamba huyu Mungu aliyemuumba mwanadamu, huyu Mungu yupo hai. Na Mungu huyu siku zote labil mirsad. Wanapodhulumiwa watu, anapodhulumiwa mtu, basi Mungu yupo. Maulaya wa Sayyidi Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi alizungurukwa ni watu maelfu katika ardhi ya Karbala. Abul Fadhl al-Abbas akawa anataka kwenda kupambana, Hussein akakataa. Anamwambia ukiondoka ili jeshi lote linasambaratika. Mwisho akaomba ruhusa ende akachote maji kuja kuwapa watoto wa Mtume. Nataka nikupe kwamba Mungu yupo na huyu Mungu hawasahau waja wake. Abul Fadhl al-Abbas mtoto wa Amiri al-Mu'minin Ali, katika majina yake ni mtu aliyekufa kwa ajili ya kutafuta maji. Abul Fadhl akauawa, maji alishindwa kuyaleta kwenye hema la Hussein. Lakini angalia maajabu na virozo. Maajabu na virozo. Kwenye kaburi alilozikwa Abbas imetokea chimbe ya maji, sehemu ambayo haina maji. Ilipotokea chimbe ya maji, majirani wakajaribu kuchimba visima. Kila aliyechimba kisima ima alikosa maji au alipata maji yanayonuka uvundo ambayo hayawezi kutumika kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu. Zikafanyika mbinu, labda kile kisima kizibwe kitaliharibu kaburi, haikuwezekana. Leo hii hivi tukizungumza, maelfu ya walimwengu wanaotembea katika mji wa Karbala na kuzuru kaburi la Abul Fadhl al-Abbas wanakunywa maji aliyoshindwa kuyachukua Abul Fadhl al-Abbas kipindi kile. Haya nayasema kama tumeshindwa kuwafanyia lolote wa Palestine, hata kuwasemea kwenye mimbari zetu, hata makongamano, basi Mungu hatowaacha. Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako, waangalie watu wa Palestine. Mungu wape nguvu na taufiki wa washinde maadui zao. Mwenyezi Mungu waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu, wameshindwa walimwengu kuwasaidia. Ya Rabbi, wasaidie watoto wa Palestina na wazee wa Palestina waliojiweza. Mwenyezi Mungu, haraka fungua mipaka, vyakula na dawa ziwafikie katika ardhi ya Palestina. Na maadui hao wanaovunja vunja nyumba zao na miji yao, Mungu ya Rabbi usiwaache, wana nguvu na hawa waja wako ni madhaifu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.